Mimi nimekaribishwa at a very short notice. Yaani nilikuwa sijai kukisikia hichi chuo, nimekisikia jana na nimekaribishwa jana, na siku zote huwa naamini Mwenyezi Mungu huwa anapanga vitu kabla hata hatujatungwa kwenye vizazi vya mama zetu. Kwa hiyo naamini ilipangwa iwe hivi. Ndio maana nikawa na heshima ya kutosha kukubali kuja kuzungumza na vijana wetu. Kwa namna ya kipekee kabisa, kwanza naomba nipongeze uongozi wa chuo. Napongeza EMISH na kupongeza sana mdogo wangu. Unafanya kitu ambacho kimekuwa ni ndoto kubwa sana kwangu kwa miaka mingi. Nikitamani Watanzania watambue, hasa wazazi, uongozi, serikali, na taasisi zote za private, yani za kujiajiri na taasisi za kiserikali, kwamba katika mambo ya cosmetology kuna kipato, kwenye mambo ya cosmetology kuna ajira. Watambue na kwa mara ya kwanza watupe heshima kidogo, kwa sababu tumetengeneza ajira kwa watu wengi sana. Tena wale watu ambao wamekata tamaa, watu ambao wamejihisi kwamba hawawezi kufanya kitu kingine chochote, watu ambao wameonekana kwenye familia ni wale watoto watukutu. Sasa hivi wako kwenye beauty industry and they are doing very well. Yaani wanafanya vizuri, na sio kwamba wanafanya vizuri tu, na pia wametengeneza ajira. Na katika industry ambazo zinalipa kodi vizuri, cosmetology industry inalipa kodi vizuri. Narudia tena, hakuna mtu ambaye ameingia hapa ndani bila kuoga, hakuna mtu ambaye ameingia hapa ndani utasema mimi mwanaume nimeoga maji makavu, lakini utakuwa umenyoa hata nywele, umejitengeneza vizuri. Mfadhili wetu utasema mimi ya nywele nini, hata hicho kipara yani kimenyolewa saluni. Yani hakuna mtu ambaye anaweza kaamka asubuhi, hata yeye maskini vipi, mpaka kalala usiku hajatumia product ya cosmetology. Tunakubaliana? Tunakubaliana eh? Usipotumia sabuni utapaka mafuta hata ya vaselini, hata ya nazi tu. Kama utapaka mafuta utasuka tu mistari twende kilioni, na kama utafanya hivyo utanyoa. Kuna wenzangu wa rangi za nywele. Yaani hakuna kitu ambacho kitasababisha mtu amalize siku yake pasipo kutumia cosmetics ambayo inaangukia kwenye cosmetology. Na sio hiyo tu, utakwenda vijijini kule ndani ndani kabisa, utakuta saa nyingine hata dispensary hakuna, lakini utamkuta msusi yupo. Uongo uongo? Ehe, msusi yupo. Kwa hiyo tuheshimiwe, tunatengeneza ajira, tunahudumia jamii, tunafanya kazi kwa bidii. Kwa wazazi mliopo hapa, wazazi mnaoniangalia, msiwe wabahili kwenye kutoa ada na kutoa ada on time. Iko hivi, mtoto anaweza akasoma la kwanza mpaka la saba akamaliza akawa mzigo nyumbani asizofanya chochote. Akasoma form 1 mpaka form 4 akawa mzigo zaidi, kwa maana anajisikia sasa mimi nina cheti cha form 4. Akakaa pale nyumbani ashindwe hata kulima mboga. Akasoma form 1 mpaka form 6, huyo ndo kabisa ajui tumweke kwenye akawe house girl ama akauze duka, yani hata hujui mweke wapi. Mwingine anamaliza degree. Kwa mfano kwenye Maznat Beauty College kuna waliomaliza degree wamekaa nyumbani miaka miwili mitatu, mpaka anapata akili ya kuja kusoma cosmetology, ameshapoteza miaka mitatu nyumbani. Imagine frustration wazazi wanaopata. Kwa hiyo iko hivi, sisi tunaofundisha cosmetology chuo cha EMISH hapa, mtoto akianza kusoma akifika nusu ya kozi tayari ana uwezo wa kupata kipato. Ukishajua kusuka yeboyebo, utakutana mwenye kutaka kusuka utapata 20,000 tayari. Naongea uongo? Ehe, ukijua kupaka makeup, ukawa na kimfuko chako cha makeup baby, inakuwaje? Si unaweza kupaka watu makeup? Sijui graduation hicho cha ardhi huko pale na kimfuko chako, hujapata hela. Ukijua kubeki keki hata kama huna chochote, Uko nyumbani, hata kama una oven ukatumia oven ya jirani, hujapata kipato. Kwa hiyo ni kozi ambazo kabla hata hujamaliza vizuri tayari unaanza kutengeneza kipato. Kwa hiyo wazazi mnaotusikiliza, mnaotuangalia, wazazi mliokuwa hapa, msione tabu kulipa ada kwenye kozi za VCT. VCT inasaidia sana vijana kuanza kupata kipato, kujikimu mahitaji yao na kuhudumia familia zao na wale wategemezi wao kabla hata hawajamaliza chuo. Kwa hiyo nawasihi wazazi na wadau wote ambao Wanaipenda cosmetology industry wasiwe wabaili, wawe wepesi wa kutoa ada ili sisi tuweze kuendesha vyuo. EMISH wameongelea kuhusu upungufu wa eneo, wamezungumzia kuhusu upungufu wa vifaa, wamezungumzia kuhusu mitaala kubadilishwa kuwa katika Kiswahili badala ya kuwa kwenye Kiingereza kwa issue ya VETA. Vitu vyote hivi vinaweza kuwa solved kama mzazi akikubali kulipa ada kubwa na nzuri, ikaweza kuendesha na kukava haya matatizo yote ambayo yanaikabili EMISH. Kwa hiyo sisi mdau wetu wa kwanza ni mzazi. Mzazi akielewa kama ulikuwa uko tayari kulipa chuo milioni 4 mtoto akasoma, kwa nini usiwe tayari kulipa milioni 1 mtoto akapata ujuzi? Kwa nini uwe tayari kulipa 400,000 tu au 300,000 tu? Kwa maana mtu akipiga simu, kozi shilingi ngapi? Kumwambia kozi 300,000 au 400,000, he, mbona hela yote hiyo? No. Hao watu wanapata ujuzi. Kwa hiyo wazazi wakianza kuheshimu hii kozi, wakianza kuheshimu vocational training, wakakubali kutoa ada kubwa, hizi changamoto ambazo EMISH mnazifesi zote zitadisappear. Yaani zote zitaondoka. Alafu kuwa na nyongeza kutoka kwa wafadhili na kuwa ni nyongeza kutoka kwa wafadhili. Kwa sababu nawaambia watoto wangu wazuri kwamba ada mnayoitoa na masomo mnayoyapata haviendani. Ada ni ndogo sana, elimu ni kubwa sana. Matokeo yake kama ada zitaongezeka, matatizo yakizidi, sisi tufunge chuo. Tukifunga chuo, watu wangapi wataluzi? Watu wengi mno. Kwa hiyo wazazi, tunawasihi sana, mnapoambiwa mtoe ada, muitoe ada ya kutosha na on time. Lakini sio hiyo tu, mbadilishe mtazamo, muone kwamba hii cosmetology industry ni sanaa ambayo inatengeneza kipato, sio kwa wewe tu, sio kwa mtoto, bali hata kwenye kulipa kodi serikalini, ambayo inaenda kuleta maendeleo yote ambayo tunayaona, ambayo Mheshimiwa Mama Samia Suluhu anayashughulikia kwa sasa. Kwa hiyo ni muhimu sana sana kuheshimu na kubadili mtazamo. Sasa kwa mabinti na wakaka ambao wamehitimu leo, kujua kusuka is one thing, kujua kubeki keki, kaka zangu pale wanajua, is one thing, kujua kupamba, fanya interior decor is one thing, lakini kujua kutengeneza kipato kutokana na ujuzi wako, hilo ni jambo tofauti kabisa. Wangapi wanawajua wamama wako uswahilini mtaani kwetu wanasuka miaka 10, hana bajaji, hana bodaboda, nyumba yake bado inaufa. Wangapi? Mmesukwa na watu wa mama wengi mtaani ambao hawana maendeleo yoyote kabisa. Watu wangapi wanabeki keki? Hana hata dalili ya kununua gari. Naongea uongo? Huna hata dalili ya kununua gari na unabeki keki. Miaka na miaka. Unaweza kuwa MC ukasherehesha watu wakasikia wakafurahi, lakini ukimaliza tu kufanya ile kazi, ukampa DJ, ukampa nani, ukampa nani, unatafuta namna ya kutafuta hata bodaboda kurudisha nyumbani. Naongea uongo? Exactly. Kwa hiyo kujua kitu, kuwa na ujuzi wa kubeki keki vizuri, ukawa na ujuzi wa kusuka vizuri, ukawa na ujuzi wa kudecorate nyumba vizuri, ukawa na ujuzi wa kupamba ukumbi vizuri, ukawa MC matata, bado hakukuwezi kukupa kipato wewe. Kwa hiyo lazima uwe na mbinu za ziada za kusababisha wewe ulihitimu uweze kupata kipato. Mbinu namba 1, jitambue. Itambue thamani yako. Jijue, jua wewe ni nani na unataka nini. Si unamwangalia Maznat amesimama hapa mbele leo, unasema mimi nataka kuwa kama ule mama kesho. Hii ni historia ya mwaka 1998. 98 tunapata diploma ya cosmetology. Naingia kusoma degree ya sheria na masters ya sheria, nasuka watu napata kipato. Yaani ikifika weekend na 700,000 fulani hivi kwa ajili ya kazi zangu za mkono. Why? Kwa sababu nilijitambua, nilijua nini nataka na sikuwa na haraka. Kwa hiyo lazima ujitambue. Na katika kujitambua you have to be proud. Yaani ifike siku wewe introduce kama ulivyokuwa introduce wakina kaka pale. Yaani unakuwa introduce kwamba fulani anafanya kazi yake ni maarufu na anafanya kazi yake vizuri, na ukishajitambua ukawa proud, unaulizwa mtaani unasoma nini? Nasomea mambo ya saluni. He. Unasomea nini? Nasomea cosmetology. Una base kwenye nini? Kwenye makeup. Mimi am a makeup artist, I'm a beautician, I'm a hairdresser. Eh? Yaani wewe kuwa proud of what you are doing.
Jitambue na jiamini, jijue thamani yako, yaani kuwa proud mpaka watu wanakushangaa. Wakati mimi naacha kazi za sheria nafungua Maznat Bridal, watu walikuwa wanaona kama kichaa, wewe sheria sikuwa unapata A tupu. Sheria haijatoka kichwani, niko nayo, natembea nayo, nafanya nayo kazi mpaka leo. Si? Lakini wakati naanza hakuna alielewa. Ilivyotiki ikajulikana kwamba inawezekanika, ni pale ambapo unafika nyumbani kwenye kikao cha familia una pledge milioni kwenye sherehe ndogo, pale ambapo unaingia na gari ya kueleweka, pale ambapo unajenga makazi yako, pale ambapo unahudumia familia. Sisi Wachaga huwezi ongea kama huna kitu, huongei. Kwa hiyo sasa ikifika point wazee wakiweka milioni mbili mbili, wewe unaweka milioni 3, unakaribishwa kutoa neno. Ni kwa ajili ya hizi kazi za cosmetology. Lakini unaifanyaje sasa? Kwanza kabisa hakikisha unaweka malengo yako ya muda mfupi na muda mrefu. Kwa nini nawaambia hivyo? Usipoweka malengo unaweza ukawa na certificate yako, una ujuzi wako, alafu kashangaa wewe ni mdangaji. Yaani una kasaluni kako lakini wewe mdangaji. Yaani muongo muongo. Unadandia huyu, unadandia yule, unadandia yule. Watu wanakuwa wanafanya kazi kumbe wewe ni mdandiaji wa watu. Sijui mnanipata ninachokisema? Ukiwa mkweli na unaweka malengo yako katika mstari, yani malengo makubwa ya muda mrefu na muda mfupi, utajikuta unaenda taratibu pasipo papara. Yaani mimi nimekuwa taratibu, sishindani na mtu kwa sababu the cake is so big. Yaani keki ni kubwa, kila mtu anapata kipisi chake. Kaka naongea uongo? Wewe umeanza kubeki, si umekuta tu anabeki? Si wengine wamechipuka wamekukuta? Umeshakata tamaa, umesha kuogopa, umesha kushindana na mtu. Si unaboresha kazi yako? Kaa kwenye mstari wako, baki kwenye njia yako kuu na malengo yako. Taratibu utatengeneza aina ya wateja wako ambao watakuheshimu na watakupa kipato. Sawa eh? Kwa hiyo tengeneza malengo. Usiwe bendera fuata upepo. Leo umeona Maznat kafanya hivi, umekurupuka. Kesho umeona yeye kafanya hichi, umekurupuka. Tena kuna wengine anatoka EMISH, anaenda anaiponda EMISH, akati kafungua chuo chake. Kule kwa EMISH hafundishi vizuri, huku kwangu tunafundisha vizuri. The cake is so big. Mikoa mingapi tunayo Tanzania? Tuko how many millions of people Tanzania? Hakuna sababu ya kugombana na mtu au kushindana na mtu. Simama kwenye nafasi yako. Kingine, oanisha kipato na matumizi. Ha? Kipato na Baby wewe ni wa 20,000 unataka leso ya 800,000.
Matumizi.
No, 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 no. Haifanyiki kazi hivyo. Haifanyi hivyo. Hata sisi tunapotuona kuna miaka tulikuwa tunarudia nguo mpaka zinapauka. Tukijua kuna siku utaingia Beauty Point uchukue za milioni milioni nguo hata 3 hata 4. Kwa hiyo oanisha kipato chako na matumizi yako. Ongea na pesa yako. Iambie pesa yako, wewe sikutumii mpaka uwe, si una 10,000, sikutumii mpaka uwe 20,000. Ongea na pesa yako. Alafu tulia, hakikisha ile pesa inabadilika inakuwa 20,000. Kila unachokifanya ambatanisha na malengo yako. Inakuwa kama hivi, very simple. Mimi mwezi Disemba, keki zote nitakazobeki Disemba, faida yoyote nitakayopata Disemba, nitaenda kununua shamba. Labda nitoe mfano wa wazi. Maznat. Kuna bridal salon ambayo inatoa huduma nyingi. Kuna manicure, pedicure, kuna nail extensions, sijui kuna body massage, body scrub, kuna hair removal, kuna facial, kuna makeup, kuna nywele kutengeneza, kusuka kila aina ya mitindo. Hiyo ni Maznat Salon, sawa? Alafu kuna Maznat Bridal Shop ambayo ina nguo za harusi, ina accessories, ina sijui makeup, ina viatu, ina evening bags, ina fascinators hivyo. Alafu kuna Maznat Lishe, Maznat Pilipili and Maznat Tiba Asili kipekee yake. Alafu kuna Maznat Tailoring kule ambayo kazi yake ni kushona na kuuza malesi, wigi, malesi ya mavitenge, malesi manini. Sawa eh? Si kuna watu wateja wetu tofauti. Kwa mfano kwa mimi wateja wangu ni kina Mama Kova, wake wa makamishna. Kwa hiyo hataki kupostiwa. Ukishamhudumia atakupa hata 300,000, lakini ataondoka, hataki umposti mahali kokote, hataki umadvertise kokote. Kila mtu ana wateja wake. Kuna mwingine anampamba Wema Sepetu, kesho Anampost. Kila mtu anajua wateja wake. Sasa basi, naamua hela yote inayoingia Maznat Bridal Shop yote itanunua kiwanja mwaka 2022. Kwa hiyo mimi nikiwa nauza nguo pale, yani nambembeleza mteja achukue nguo, najishusha, najinyenyekeza, lakini ile hela yote inakwenda kwenye kununua kiwanja. Maznat Salon, hela yote inayoingia ndio ambayo itasimamia mambo ya TRA, itasimamia mishahara ya wafanyakazi, itasimamia kodi ya pale ofisini, itasimamia umeme, itasimamia na maji. Sawa? Nimeambatisha kipato na matumizi. Alafu nikija kwenye Maznat Tailoring, sasa hela yote itakayopata tailoring ndio itanilea mimi na mume wangu na watoto wangu. Ikitokea mume wangu amekwama mahali na mahali pa kwenda kumsupport. Kwa hiyo ukija kushona nguo, nitakubebeza ushone nguo 5. Kwa sababu najua kwa hapa ndio nitapata kula kuku, ndio nitapata kula samaki. Kwa sababu siwezi kuchukua ile ya saluni nikaileta kwenye samaki wakati kuna kazi ambayo inataka ilete samaki. Alafu ukienda kwenye Maznat Beauty College, sasa hii hela ikipatikanika sasa ndio inafanya trainings. Niwaambie hapa mmesoma. Kwenye cosmetology industry kuna mwendelezo. Hii sio kama accounts. Kuna mwendelezo. Kila baada ya mwaka au miaka miwili lazima uka upgrade. Kwenye keki naongea uongo, lazima uka upgrade. Na ndio maana unaona kina Lemax wanasafiri wanaenda mpaka Uturuki, mpaka Dubai, mpaka South Africa kusoma. Lazima ukaongeze ujuzi. Kwa hiyo usifikiri ulipopata cheti hapa ndio basi. Wananchi wapiga kura wanaibukaga na mitindo hujawahi kuona tangu uzaliwe. Wakiamua sasa hivi ni crochet, ni crochet mama. Kama ulikuwa unajua kusuka kawaida kuivi, hujui crochet, inabidi ujifunze crochet. Sijui mnanielewa? Wakiamua wanataka kuja na kile kiwigi kimekaa kaa hivi afu kimecharuka hapa katikati. Basi kila ukienda Mbagala, ukienda Kibaha, ukienda Bagamoyo unakuta wamevaa hicho kinywele wanawake wote. Kwa hiyo lazima ujue kujiongeza. Kwa hiyo na mimi Maznat Beauty College faida yake yote nayoipata ina train wafanyakazi, ina train na mimi.
Kusoma tu, let's say umesoma kusuka, makeup, sijui nini, si kwamba inatosha. Kuna namna unatakiwa ujue namna ya kujitambua ili uweze kupambana, ili uweze kupata kipato. Si kwamba kusoma tu inatosha. Kuna vitu unatakiwa kuvifanya, na bahati nzuri amewaorodheshea na amewafundisha ipasavyo.
Hili zoezi litakuwa linaendelea kila baada ya muda gani?
Kila baada ya mwaka tutakuwa tunafanya mahafali katika chuo chetu.
Mm. Unawahitimu wanawake wangapi sasa hivi?
Kwa leo wamehitimu wanafunzi 50.
Mhm.
Leo wamehitimu wanafunzi 50, japo wapo wengi, ila wengine wapo mikoani, lakini hawakuweza kuhudhuria kutokana na sababu za hapa na pale.
Mm. Mhm.
Yeah.
Kwenye chuo chako unatoa nini na nini na nini na kipi cha pekee?
Kiukweli kwenye chuo chetu tunatoa mafunzo mbalimbali kama mafunzo ya makeup, kusuka, kubana nywele, kubana malemba, kuna mambo ya decoration, kuna mambo ya mapishi mbalimbali kama kuoka keki, kuzidecorate.
Mhm.
Pia tuna somo lingine ambalo ni la decor, interior decor. Kwa sababu tumeona watu wengi wanapata changamoto labda ya kwenda kupamba kwenye kumbi za sherehe, lakini tumewaangalia namna gani ya wao kuweza kupata kipato kwa haraka zaidi. Tukaamua tuweze kuwa na kuwafundisha mambo ya interior decor, mambo ya zile taa, yani maua, yani mwisho wa siku unajikuta unakuwa na unaweza ukawa nyumbani pia ukawa unauza baadhi ya vitu vyako ambavyo umeweza kuvitengeneza, unatumia baadhi vitu vya asili kabisa. Yes.
Mhm.
Iko ni kitu kipya kabisa ambacho wakitufuatilia wataona.
Mhm.
Yeah.
Madamu Maznat, mimi nakufahamu muda mrefu sana. Wewe ni mkongwe kwenye kiwanda hiki cha mambo haya. Niambie unavyoona vyuo vinaongezeka kama hivi, kwako inakupa picha gani?
Kwanza mimi naitwa Maza Yusuf Sinare, ni mkurugenzi wa Maznat Salon, Maznat Tailoring na Maznat Beauty and Entrepreneurship College. Mimi nafarijika. Wakati naanza hizi kazi miaka ya nyuma, maana niko kwenye industry zaidi ya miaka 15 sasa. Yaani kwanza kupaka lipstick tu ilikuwa inatisha. Yaani mwanamke apaka lipstick nyekundu anamshangaa. Ukimwambia mtu fanye makeup anaona, hey, makeup ya nini? Sina paka poda yangu tu ya Johnson's.
Mm.
Kwa hiyo kwangu mimi kuona kwamba vyuo vinaongezeka ina maana professionalism inaongezeka.
Mhm.
Ikishaongezeka professionalism, yani watu watakuwa wanafanya kazi kwa sababu ma accountants wana professional ethics zao, wanasheria wana professional ethics zao, na sisi cosmetologists tuna professional ethics zetu. Kwa hiyo wanavyojifunza watu kwa ufasaha, umakini, Na kwa uelewa wa hali ya juu, ina maana kwamba industry inakuwa. Industry ikishakuwa, ina maana watu watapata ajira wengi. Wakipata ajira wengi, ina maana watu watalipa kodi, nchi itaendelea. Kwa mimi nafarijika kuona kwamba tulikotoka kwenye cosmetology industry na vocational training na tulipo sasa ni vitu tofauti. Mimi natamani ifike mahali mtu asiajiriwe saluni bila kusoma. Mtu asipike keki bila kusoma. Kila mmoja apate cheti kama Kenya. Kenya hufanyi kazi bila cheti. Uganda hufanyi kazi bila cheti. South Africa hufanyi kazi bila cheti. Uingereza, Marekani. Hizi kozi wabsa wanaeni wanafundishwa na wanapewa vyeti. Kwa mimi nafurahi kuona tunazidi kukua. Naamini siku moja tutafika mahali tutakuwa na chuo kikubwa kama AFM, kama UDSM, kama CBE, na itakuwa ni chuo cha mambo ya vocational training.
Okay. Neno lako kwa watu ambao hawaendelei kuamini watoto wao wakiletwa kwenye vyuo kama hivi wanaweza kujiajiri maisha yakaendelea.
Yes. Mimi hapa napenda kuongea na wazazi wanaoniangalia na kuwaaminisha kwamba vyuo kama EMISH, Maznat, Zuri, vyuo kama Golden Touch ni vyuo ambavyo vimesajiliwa VETA na serikali, vyuo vinajitambua. Kama mmeona EMISH leo wanafunzi wamehitimu 50, au ni watoto wengi sana, mikoa tofauti tofauti, Bukoba, Iringa, watu wametoka Mwanza. Yaani tunajikwamua Tanzania nzima, sio Dar es Salaam peke yake. Kwa hiyo wazazi na wabadilishe mtazamo, waanze kuona kwamba hizi ni kozi ambazo watu wakisomea wanaweza wakapata kipato, wakaishi. Tazama mkurugenzi wa EMISH, tazame mimi. Familia zetu tunaziendesha kwa kazi zetu hizi hizi. Inatakiwa tuwe na chuo Mwanza, tuwe na chuo Singida, tuwe na chuo Dodoma. Kwa hiyo wazazi waanze kuweka imani. Sisi tuko makini, tunafanya kazi kwa uaminifu. Watu wanatoka kule wanajitambua. Kama mlivyoona watu wakipokea vyeti, ni watu wenye kujitambua, wanajielewa, watu wana confidence. Kwa hiyo wazazi wajitoe, mtazamo ubadilike, sio udaktari, wanasheria na accountant tu. Hata hizi kozi zinakuza nchi na zina kipato. Alafu sekta za watu binafsi, sekta za serikali tofauti tofauti, tunaomba mtushike mkono. Sisi hapa leo tunatamani kuwa na majengo, mabenki, tuchukue mikopo mikubwa, tujenge vyuo vikubwa. Serikali iweke sheria kali. Mtu hawezi kwenda kufanya kazi kwenye saluni akamhudumia mtu kama nesi pasipo cheti, pasipo kupitia kwenye vyuo kama EMISH. Kwa hiyo tunahitaji support kutoka kwa wadau mbalimbali, serikali ikiwemo kubwa. Tunatamani tamko litoke Wizara ya Elimu kwamba jamani, hivi vyuo vya vocational training vinabadilisha wananchi, vinaleta ajira, vinakomoa nchi, wanalipa kodi. Tunatamani tamko litoke Wizara ya Elimu. Tunatamani sekta binafsi, sekta za mashirika ya kifedha, UTT, MASACOS, tunatamani mabenki yawe pamoja nasi ili tuitoe Tanzania hapa ilipo, tuanze kutengeneza sabuni zetu, shampoo zetu, product zote tunatengeneza Tanzania, inakuwa made in Tanzania, proudly Tanzania. Sasa hivi vitu tunavyotumia kwenye vyuo vyetu vingi tuna import kutoka nje. Tunataka tutengeneze wenyewe. Watu wanaweza kufanya kazi saluni, lakini watu wanaweza kufungua viwanda wakatengeneza products, Tanzania ikapaa ulimwengu mzima, Afrika nzima, na tukabadilisha nchi yetu.
Asante sana. Neno lako la mwisho ni nini?
Kiukweli mimi nasisitiza kwenye upande wa wazazi. Yani wazazi, yani nawasisitiza sana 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 sana. Wasione kwamba mtu kuja kupata mafunzo ya ujuzi ni kwamba ni kitu ambacho hakisaidii. Yani katika kitu ambacho kinaweza kusaidia, hata ukiangalia upande unaweza kukuta mzazi amemsomesha mtoto kuanzia akiwa mdogo, amefika leze mpaka chuo kikuu, bado unatoa wewe tu hela, unamsomesha yule mtoto wakati ulikuwa una uwezo. Hata imetokea amemaliza mpaka form 4, ulikuwa una uwezo wa kumleta katika mafunzo, katika vyuo vya kupata ujuzi, mwisho wa siku, kwa sababu vyuo vyetu ina maana unapata ajira moja kwa moja. Unapomaliza tu mafunzo yako, ina maana moja kwa moja unapata ajira. Kwa hiyo nawasihi sana wazazi, wajue kabisa hii tasnia ya urembo, yani ni sehemu ambayo ukimleta mtoto wako anapata ajira ya moja kwa moja, na waondoe wasiwasi kabisa. Ni sehemu za uhakika kabisa.
Asante sana.